Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hii ni sehemu ya pili ya ushuhuda wangu. Kama hujapata kuona ule sehemu ya kwanza, basi ninakusihi ukapitie. Kuna vitu vya kujifunza, Roho Mtakatifu anataka upate kufahamu. Nitaendelea na ushuhuda wa maisha niliyopitia. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa ninafundisha hizi elimu za kichawi. Hizi elimu namaanisha kuna ile elimu ya nyota, ukivaa pete kidole hiki utapata hiki au nasema ile yani kusoma viganja, unakuta unasoma nyota mistari hii sio inamaanisha ndoa nini. Hiyo elimu nikawa ninawasambazia watu kwenye grupu. Sasa ile machukizo mbele za Bwana, au unakuta kutumia spirit kama spirit za wanyama, za wadudu, ukisema kwamba ukiona mnyama huyu anapita ujue hivi, ukiona mnyama huyu anapita, yani unakuwa unaongozwa na wanyama, wadudu, ndege. Yani wewe kazi yako ni kuangalia tu ndege gani amepita mbele yako. Mungu anaweza akatumia hivyo vitu, lakini ni mara moja moja, sio kila wakati wewe unasubiria tu kuona kipepeo kapita afu uanze kusema kwamba maana yake itakuwa hii. Hapo unakuwa unaongozwa na hizi spiriti ambazo zimekuwa zikiwavamia wengi. Ni elimu ambayo ukiangalia unaiona imejaa hekima, lakini ni hekima ya kuzimu. Pia nakumbuka kipindi ambapo niko binti nilikuwa sijaridhika na umbo langu. Kwa hiyo nilikuwa ninavaa vijinzi fulani hivi vifupi, yani vibuta, lakini nitajaza jaza manguo ili kuonekana kwamba nina maipsi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wameleta skin tight zina makalio, skin tight zina mahips, na tunaona wengi wanawake wengi wanavaa, hata wamama wanavaa, unakuta kwenye kitchen party, kwenye send off, kwenye harusi, mtu anaonekana na maipsi amekaa, kumbe amevaa, wengine wanaita ni vigodoro amevaa hayo makalio, amevaa hayo maipsi ya bandia. Kule kote ni kukosoa uumbaji wa Mungu na kuwa hujaridhika na mwili wako. Nikaambiwa hii ni tabia mbaya na ni machukizo mbele za Bwana. Sina tofauti na wale wanaofanya plastic surgery. Na pia nikagusiwa kitu kingine kuhusu mazoezi. Sio mbaya kufanya, lakini inategemea unafanya mazoezi gani na kwa intention ipi. Haleluya. Unaweza ukawa unazunguka zunguka unakimbia, lakini hata hivyo unaweza ukaa kitendo tu cha kwenda mtaani kutembea, unaenda unawashuhudia watu, yaani mazoezi tosha kutembea. Wapo watu wa duniani ambao hawajamjua Mungu wanafanya mazoezi ya kutembea na mtu anapungua, kama uzito unapungua. Kwa hiyo na sisi tunapotoka kujishughulisha au kujishughulisha na kazi ya Mungu, unakuwa uko busy, utakuja kuwa mnene. Lakini wapo wanaofanya mazoezi kuongeza makalio, na mimi hiyo kitu nishawahi kufanyaga. Kuna kipindi nilikuwa mnene sana, nakumbuka ilikuwa ni chuo, nikaanza nilikuwa ila na boost na zile zinaitwa slimming tea, nikawa natumia zile, ninafanya mazoezi na nilipungua sana. Nikaanza pia mazoezi ya squat, zinaitwa squat. Yaani hizi squat unakuwa unajaza misuli kwenye makalio, kwenye mapaja, unakuwa na mapaja lakini misuli ndio inakuwa inatuna, yani zile nyama ni kama zinaongezeka. Sasa hapo unakuwa unabadilika hadi umbo. Wengine wakienda to the extent unakuta wamejazana, yani unakuta huku kiuno kidogo lakini huku makalio yamejaza. Sasa ile tumeambiwa tuwe na kiasi kule, sio sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unakuta kule napo ni kujibadilisha, unajibadilisha kwa njia ya mazoezi. Kwa hiyo nikaambiwa pia katika hilo kundi ni machukizo mbele za Bwana. Pia nilikuwa na hii tabia ya kukaa uchi. Mungu hataki tukae uchi ndugu katika Kristo. Huo umelala unakaa uchi, tunakuta kuna watu wanalala uchi, hiyo mbele za Mungu hataki. Nishawahi kushuhudiaga, nilikuwa nimejifunga tu hivi kipande cha kanga, alafu nikawa nimelala nimepitiwa hivi na usingizi, nikajiona ninashuka kwenye shimo refu. Na wakati nashuka kwenye hilo shimo nilikuwa nina hofu, yani hofu moja kubwa, yani kwamba hapa ninadondokea kwenye shimo la mauti. Kwa hiyo ile ilikuwa ni warning kadha wa kadha, alishanionya, lakini ni ile kushupaza shingo. Sasa hizi roho unakuta uko mashuleni, shule hizi za wasichana tupu, unakuta mara nyingi mtu amevaa tu nguo yake ya ndani, anatembea kwenye korido, anakaa hivi, anaongea, anashinda, yani anaona it's okay. Kumbe ni roho ambazo na mwisho wa siku zinakaribisha, ukiwa unakaa uchi unakaribisha roho za uzinzi, roho hizi za usagaji, iko huko ndo ni milango ambayo inapitia. Haleluya. Kwa hiyo si sawa kukaa uchi. Chuoni mnakuta mtu mnashinda uchi, na hizi tabia unakuta nikatoka nayo nikaenda nayo hadi nyumbani, yani nguo naona kama ni mzigo fulani hivi. Kwa hiyo hatutakiwi kukaa uchi hivyo. Haleluya. Nilisema nilitembea na wanaume kadha wa kadha. Sasa kuna mwanaume mmoja hivyo nikapata ujauzito, nikabidi nikautoe kwa sababu ilikuwa ndo likizo. Unapoenda kutoa mimba, kumbuka yule anayetoa, wengine unakuta ni maagent wako pale kukuingiza na maagano. Upo kwenye kile kitanda, iko kitanda unakuta ndio madhabahu, zinatoka damu, anakuunganisha na wewe.
Wakikuskani wanaona kabisa kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, wanaiba. Kwa hiyo kuna watu wanaibiwa vitu hivi, kama ni karama, ni vipawa, wanaibiwa pale katika kitendo cha kutoa mimba. Inakuwa ni lango ambalo wengi wameibiwa huduma zao, wameibiwa vitu vyao, wameibiwa kupitia pale wanapotoa mimba. Yaani isingekuwa ni neema ya Mungu, yamkini na mimi mwenyewe nisingekuwa hapa, ningekuwa nimeshatangulia. Sasa wengi hawajatubia hii dhambi, lakini ukikaa nayo moyoni ukisema nimetubu kwa Mungu tayari imekwisha, na unaona kabisa kila ukiwaza hilo jambo kuna kukosa amani, tambua bado hilo shtaka halijafutwa. Kuna namna ambayo Mungu anataka ukatubie, ukaungame. Na nakumbuka hata nilipokutana na mume wangu, kitu cha kwanza nilimwambia kwamba mimi nimeshawahi kutoa mimba. Sikuwahi kumshirikisha mtu, yeye ndo alikuwa wa kwanza kusema hivi. Ilikuwa ni kitu ambacho ni mzigo nimeubeba moyoni. Kingine, kuna majina nilikuwa ninapenda kujiita. Kumbuka kila jina unaloitwa kuna maana katika maisha yako. Tambua Mungu mpaka anakupa jina, tena unakuta amekubadilisha, anakupa kwa kusudi la kukamilisha kazi fulani ya utumishi. Sasa unapokuwa umepewa ile jina kwenye chaneli yako au katika hiyo huduma mtandao, unakuta unajisevu. Kwa mfano mtu utaandika jina Gusa Unase. Yaani wewe jina lako umepewa zuri la Mungu, lakini unaenda kuandika pale Gusa Unase. Sasa hilo Gusa Unase watu watakufahamu kwa hilo jina. Sasa unakuta tumejifungia vitu au tumejiingiza kwenye maagano na haya majina, unapoita kuna maana. Lakini hilo jina ni jina la pepo, ni jina la malkia wa kuzimu, unajiita. Kwa hiyo unapoitika na wewe kuna mashtaka yanapelekwa, kuna namna ambayo unafungamanishwa na uharibifu, na mwisho wa siku unakuta ni mlango ambao adui anapitia kukosesha na Mungu. Haleluya. Maisha yangu ya ndoa. Misingi ya ndoa yangu ilijengwa katika Ukatoliki na niliolewa nikiwa tayari nina mtoto. Huu ni mlango mkubwa sana adui anatumia kuharibu hao watoto. Yaani unakuta mmepata mwanamke kapata ujauzito kabla ya ndoa. Ni mlango unatakiwa utubie, pia umuombe Bwana Yesu Kristo afunge huo mlango. La sivyo usipofunga huo mlango, huyu mtoto atakuja kutumika kwenye ufalme wa giza. Pia nilifunga ndoa ambayo nilikuwa na mapambo. Huu ni mlango pia adui anatumia kushambulia ndoa. Kitawapeleka wanawake wengi kuzimu. Yaani ndoa umefungwa, una mapambo, umejipamba, msingi wa ndoa umeharibika, umeshajengwa kwenye uharibifu. Pia kulikuwa na pete. Hiki ni kifungo kwa wanandoa na ni mlango ambao adui anatumia, amepata nafasi katika hiyo ndoa. Kama ndoa yako ulifunga pia kwa kutumia pete, natakiwa hizo pete mkazichimbie, mkazifukie au vyovyote hata kuzitupa chooni. Ndoa haitakiwi kuwa na pete. Ni mlango huu ambao mwisho wa siku roho chafu mbalimbali za uzinzi waga zinapita kupitia hili agano. Pia nikapata kuelekezwa sasa zaidi kuhusu ndoa. Maana kumekuwa na changamoto za watu na ndoa. Haleluya. Nitaelezea na mimi changamoto ambayo ninaipitia na yale ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha, maana yeye ndo anasema kwamba nitakushauri, nitakuongoza, nitakuonyesha njia utakayoipitia. Yeye ndo mshauri mkuu. Haleluya. Nilipewa ile Mithali 9:10 ambayo inasema kumcha Bwana ni chanzo cha ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Nikapewa Mithali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ili uwe na hekima lazima umche Bwana, umche Bwana Yesu Kristo, ambao ndio neno lenyewe, lazima ulijue neno. Nikapewa mfano wa Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 11. Tunaona pale kuna Anania na Safira, mtu na mke wake. Huyu mwanamke alijua kile alichokifanya mume wake kwamba si kitu sahihi, lakini kama Amos 3:3 inavyosema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Yaani kuna mapatano ya aina mbili, kuna kupatana kwa uovu, kuna kupatana kwa mema, ambapo sasa huku kupatana kwa mema ndipo Mungu anataka tupatane. Kama ni wanandoa wapatane kwa mema, inamaanisha ni wamridhie Mungu, wafanye mapenzi ya Mungu. Lakini mkipatana kwa uovu, Mungu haendi kinyume na neno lake, mabaya atawapata. Ndicho kilichotokea kwenye huyu mke na mume. Safira alipata kujua kile alichokifanya mume wake kwamba si sahihi, lakini akafanyaje? Akaenda katika hizo njia, yani tuseme ndio ile kunyenyekea, kutii kwa yale maagizo au yale matendo ya mume wake, na mwisho wa siku akaja na yeye akapatwa na umauti. Pasipokuwa na neno la Mungu, hapo itakuwa ni Ibilisi ndio analeta mashauri yake, analeta maneno yake. Nikapewa ile Mithali 12:15 kwamba njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Shauri la Bwana ndio litakalosimama.
Tunaongozwa kwa mashauri ya Bwana, mashauri ya Roho Mtakatifu. Ndio haya mashauri ambayo nikapata kupewa. Sasa hizi ndoa ambazo tumefunga, mwanamke anatakiwa atii mume wake, ni kweli, lakini katika Bwana. Tunaona ukitii kila kitu, yani hata kama kuna uovu unajua kabisa, tena mbaya zaidi kama huyo mwanaume hajaokoka, hamjui Mungu, inamaanisha hata hili neno haongozwi na Roho Mtakatifu, hana Roho Mtakatifu, inamaanisha kuna vitu atakwambia ambavyo havitoki kwa Mungu. Sasa huwezi ukatii, ila ukijifanya kutii au ukisikiliza watu wanakuambia utii, unyenyekee kwenye uovu, mwisho wa siku utaishia kama Safira. Haleluya. Methali 11:30 kwamba mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima na mwenye hekima huvuta roho za watu. Mithali ile 14:1 inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya. Nikapata kufahamishwa watu wanatumia ile andiko bila kufahamu kwamba ni hekima gani ambayo inazungumziwa hapa. Nikaambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja, anapoachilia hekima, ni hekima hiyo hiyo, hekima ya kuvuta roho za watu iliyoachiliwa kwa watumishi wa Mungu, ndio hekima hiyo hiyo imeachiliwa kwa mwanamke kujenga nyumba yake au kuvuta roho ya mume wake ambaye hajaokoka. Ni hekima hiyo hiyo, hiyo namna ya uvutaji ndio ile ile ambayo ipo kwa watumishi. Haleluya. Nikapewa mfano kwamba makanisa yanayohubiri utakatifu ambayo watumishi wamepewa hekima, hekima ya Mungu. Zipo hekima za kuzimu, zipo hekima za kibinadamu. Hapa tunaongelea hekima ya Mungu ambayo ndio Biblia ilimaanisha kwamba huyu mwanamke akiwa na hekima ya Mungu ataijenga nyumba yake. Hekima ni neno la Mungu lenyewe. Huwezi ukawa na hekima kama humjui Bwana. Tumeona pale nilipoanza kusoma ile Mithali, lazima ulijue neno la Mungu ndipo upate maarifa, ndipo upate hekima. Sasa hivi katika haya makanisa yanahubiri utakatifu, Mungu ameachilia hekima kwa watumishi wake. Sasa unakuta mchungaji anasimamia kweli, yani neno hapindishi, haendi kushoto kulia, anasimamia kwenye andiko lile lile. Anahubiri. Ile ndio hekima ambayo inazungumziwa. Hahubiri akili zake, hahubiri mawazo yake, ni andiko analileta kama lilivyo. Lakini unakuta watu hawaji. Sasa hii hekima aliyoachiwa mchungaji au wa mtumishi yoyote ambaye yuko madhabahuni, ndio hekima hii anatakiwa avute roho za watu. Sasa kwa nini watu hawaji? Kama amepewa hii hekima, ingetakiwa avute roho za watu. Kwa nini watu hawajai kanisani? Hapa ndipo maandiko yanatimia katika ile Mathayo 10:34 kwamba sidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Upanga ukipita watu hawatakuja, kwa sababu unakuta hao watu unawahubiria ni watu vipofu na viziwi wa rohoni, Watakuona ni muongo tu. Yaani wewe unasimamia kweli, unawaambia mawigi hayatakiwi, lakini hao watu wanaona kama unawahukumu. Unawaambia jamani, pete hazitakiwi, hao watu watakuona wewe ni mjinga. Unawaambia jamani, mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi yampasao mwanaume, watakuona ni muongo, hawatakuja katika hilo kanisa. Mwanamke anatakiwa ajistiri, hawatakuja. Kwa sababu gani? Umesimamia hekima ya Mungu, umelisimamia neno, hawa watu hawatakuja. Lakini mbele za Mungu wewe ni mtu mwenye hekima, umeijua kweli na hiyo ndio kweli unayohubiri, lakini watu hawaji. Kwa sababu gani? Hawa watu ni vipofu, viziwi. Kwa siku nikaambiwa sasa nini kinafanyika? Ni kuwaombea hawa watu ili Mungu awaondoe ukiziwi na ukipofu, ili waweze kuelewa hekima ya Mungu wanayohubiriwa, vinginevyo hakuna kitakachofanyika. Sasa mfano huu nikaambiwa kama mfano huu ulivyo ndivyo ulete sasa katika ndoa kwa wanawake. Wanawake wamepewa hekima ya kuwavuta waume zao. Sasa mwanamke mwenye hekima ni mwanamke anamcha Mungu, ni mwanamke anayejua neno la Mungu. Hawezi akafanya neno lolote pasipo muongozo wa Roho Mtakatifu, pasipo muongozo wa neno. Kila kitu kitaenda kwa maandiko, kwa sababu huo nyumba hii ambayo anaijenga lazima ijengwe kwenye neno, ijengwe kwenye misingi ya Mungu, iongoze na Roho Mtakatifu. Kama unavyoona imekuwa ni changamoto hawa watu, kwa sababu ni vipofu, ni viziwi, kuja kuvutwa na hii hekima ambayo Mungu anaachilia. Ndivyo hivyo unakuta mwanamke ambaye akisimamia maandiko, akisimama katika nafasi yake huku anapoongozwa na Roho Mtakatifu, itakuwa ni vigumu mwanaume kuvutwa. Mwanaume ni kipofu, hajaokoka. Ninazungumzia ndoa ambayo mwanaume hajaokoka. Mwanamke, kuna kipindi Mungu atakutumia kama mtumishi, una huduma, atakwambia mpe mume wako ujumbe fulani kwamba nataka asimame katika nafasi yake, ili hii ndoa iweze kukaa vizuri. Atakupa huo ujumbe. Hapo unaenda kwenye kama mtumishi, ni kama vile tunavyoenda kuhubiria mitaani. Tunavyoenda kule hatupindishi maneno, tunanyoosha maneno. Kwa hiyo ndio hivyo, ukitumika kama mtumishi utaambiwa hapa na kutuma kama mtumishi sasa.
Atakupa na hekima ya kupeleka. Utamwambia tu neno limeandika hivi 1 2 3. Mungu anataka ukae katika nafasi yako, lakini yeye yani hakuelewi. Kwa sababu gani? Ni kipofu, ni kiziwi. Tumepokea haya majibu kwa watu wengi ambao tunakuta tunawaambia kweli, tunawaambia wewe Mungu hataki moja mbili, kwa hiyo unanihukumu, Kwa hiyo wewe ndio mwenda mbinguni. Yaani unamwambia ukweli, unampa hekima ya Mungu, lakini majibu anayokupa yani anakuona wewe kama unamhukumu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndivyo hivyo ilivyo kwa hawa wanawake ambao Mungu amewapa hekima, wanamcha Mungu, wanawake wanaojenga ndoa zao katika neno. Haleluya. Yaani wakisimama katika neno, upanga utapita. Kumbuka hizi ndoa zimejengwa katika misingi mibovu. Kuna watu ambao walikuwa wamekutana mke na mume kipindi wako Waislamu. Sasa Mungu anakuja na mwokoa mmoja, anamtoa kwenye Uislamu anamuingiza katika ulokole. Ndugu yangu, huyo mwingine unakuta bado yupo kule. Kuna mambo ya kufanyia kazi. Roho Mtakatifu anatakiwa amuongoze vizuri, na huyo anayeongozwa anatakiwa amtie, amsikilize, otherwise kuna uharibifu utatokea. Haleluya. Kwa hiyo unakuta tumetoka katika misingi ya Ukatoliki. Mungu unapomuomba yale maombi anasikia na atakujulisha nini cha kufanya. Haleluya. Atataka kuitengeneza hiyo ndoa, atataka kuibomoa hiyo misingi mibovu. Mungu anapobomoa hii misingi mibovu kuna maumivu. Kwa hiyo unakuta Roho Mtakatifu atamhitaji yule mwanamke amuombee mwanaume ili aondolewe huo ukiziwi na ukipofu na waweze kunia mamoja, kwa sababu hawawezi kunia mamoja. Yaani kama maji na mafuta, inategemea kwa kutakaswa. Kutakaswa kuna mchakato. Kuna wengine wanapata neema, yule mtu anaokolewa haraka, lakini kama kuna kusudi zito, kuna huduma nzito ndani ya mwanaume, ndani ya mwanamke, haitakuwa kazi ndogo. Sasa hivi vita ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndo anayepambana na vita. Kuna baadhi wataambiwa kaa uvumilie, hiyo ni aina ya vita, hata Biblia inatuonyesha. Kuna watu walio katika vita walioambiwa kaa upigane, uwafuatie adui yako, adui zako utawashinda. Lakini kuna wengine waliambiwa wakimbie. Sasa anayetoa hayo maelekezo ni Roho Mtakatifu, na ambaye unaelewa ni wewe mwenye Roho Mtakatifu, ambayo macho yako yako wazi, masikio yako yanasikia vizuri. Haleluya. Kikubwa tu ni kuthibitisha kwamba ni Roho Mtakatifu kweli anakusemeza. Kuna wakati atakwambia kimbia na urudi kipindi fulani. Wakati itafika katika hiyo ndoa unayokaa, yaani huyu ambaye hajaokoka hana Roho Mtakatifu, hakuelewi. Yaani hata useme vipi hakuelewi, ni vita, hakuelewi. Sasa iko kipindi unakuta hata amani hakuna, na tunajua kazi za Mungu unatakiwa zifanyike mtu akiwa na amani. Unatakiwa umsikilize uwe kwenye utulivu, uombe, umsikilize Roho Mtakatifu anasema nini, anakupa maagizo gani ili uende kuwapelekea kondoo zake. Sasa kama kukikosekana amani, hata hiyo kazi haitafanyika, na ndiyo lengo la adui, watu wasiendelee kufunguliwa. Sasa kumbuka, na muda umekwisha, muda umebaki mchache sana. Sasa unakuta usipomsikiliza Roho Mtakatifu utakuta ibilisi anapata ushindi. Ninasema na wewe mtu ambaye unakaa katika hizi ndoa, mmoja ameokoka mwingine hajaokoka, usitake kupigana kila vita, msikilize Roho Mtakatifu. Kuna wakati kwa kitambo tu, kwa muda tu atakutoa hilo eneo, kwa sababu adui anakuwa ameinuka, anataka akukoseshe usifanye kazi ya Mungu. Ndio kilichotokea kwangu. Kuna wakati Mungu akaniambia kwamba nitoke kwa muda, kwamba upo wakati wa kurudi, kama Musa alivyoambiwa arudi katika ile Kutoka 4:19. Soma ile Wakorintho nasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akaye asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Kwanza Mungu anatoa agizo la kwanza, tusiachane. Na vile vile anakuja nasema kama ikiwa wameachana, asiolewe. Hiki ni kitu cha muhimu sana mhubiri kwamba kila jambo lina wakati wake. Upo wakati wa kujenga, upo wakati wa kubomoa. Kuna madhara kama ukiwahi, yaani wakati wa kujenga wewe unabomoa na wakati wa kubomoa unajenga, hapo kuna shida, ibilisi atapata nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kumsikiliza sana Roho Mtakatifu. Sisi ndio tutakaotolea hesabu ya haya mambo tunayoyafanya. Utaulizwa uliongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani wakati Mungu anataka ukimbie wewe umekaa, wakati wa Mungu anataka ukae wewe umekimbia. Kwa hiyo unakuta kuna uharibifu na madhara yatatokea na mashtaka yatatokea. Kwa sababu hii ndoa ilijengwa katika misingi mibaya, haikutumiwa hekima ile ya Mungu. Tunaweza ukajiuliza kwamba kwani mwanzoni mlikuwa mnaishije? Huyu katika Kristo. Yaani iko kipindi ambacho nipo Katoliki, kulikuwa kuna amani, kulikuwa kuna furaha, kila mtu alikuwa anawapenda. Kwa sababu gani? Kuna vitu mnafanya hapo, yani sio Mungu anaitawala huyu.
Kumbe Ibilisi anakuwa ameshakamata sehemu fulani. Kwa hiyo hana shida na hiyo ndoa, atawaacha tu nyewe, mtajiona mna amani, mnakaa mnapendana, hana shida. Kuna vitu ameshakamata. Unakuta navaa chochote kwa kipindi, nilikuwa nakula na kunywa chochote, nilikuwa nina marafiki wa kutosha, sherehe za kipagani nimo, unakuta ninafanya biashara yoyote, kwa sababu sina maarifa, biashara yoyote naona is okay. Nilikuwa sisomi Biblia, sio muombaji, na sikuwahi kufunga. Huyo Roho Mtakatifu nilikuwa simfahamu, nilikuwa siongozwi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta hiyo ndoa iko kipindi mtaona mna amani, kumbe sio amani inayotoka kwa Bwana. Kuna mambo mengi mnamkosea Mungu. Haleluya. Ndivyo hivyo ndoa nyingi zilivyo hiki kipindi. Unakuta wanahisi kwamba wapo wana amani, au unahisi kwamba yule mwanamke ana hekima, ile ndoa amepatana, kumbe ni uongo. Yaani Mungu akiangalia ulimwengu wa roho, hizo ndoa zimebomoka. Lakini kwa macho ya kibinadamu huko mwilini watu wataona, hawa watu wamekaa miaka mingi, hawa watu wanapendana, hawa watu, huyu mwanamke wa hii ndoa ana hekima sana, ndio maana hii ndoa haijavunjika. Hapana, unaweza ukaona uko salama, kumbe unakuta humo ndani kuna milango ya kutosha na mwenendo sawasawa na maandiko. Haleluya. Mungu ni Mungu wa majira na wakati, ni Mungu wa utaratibu, Na hata anapokuwa anakutoa, hata kutoa kwa kukukumbusha, Kuna hatua, yani mpaka unakuja unatolewa, kuna utaratibu ambao Mungu atataka ufuatwe ndipo utolewe. Nikaambiwa kwamba wapo wanawake wengi kama huyu Safira wameshuka kuzimu, Wapo wanateketea kule na moto, lakini chanzo kilikuwa ni nini? Ni hii situation ya kusema kwamba tunyenyekee tu, kile tunachoambiwa na waume zetu tunyenyekee. Unakuta mume anakwambia mshirikiane kwa mfano kwenye uharibifu fulani, kwenye wizi fulani, na unatambua kabisa wewe una nuru. Kwa hiyo hayo maarifa ya kupambanua, ya kujua kwamba hiki kitu sio sahihi, ni Roho Mtakatifu waga anaachilia. Sasa wewe una Roho Mtakatifu, mwenzako unakuta hajaokoka, kila anachokifanya Biblia inatuambia mtu mpumbavu kufanya uovu kwake ni kitu cha kawaida tu, kwamba yeye akitenda dhambi ni kitu cha kawaida, haogopi kwa sababu hana maarifa. Sasa unakuta wengi wameshushwa kuzimu kwa kukosa maarifa haya. Waliambiwa nyie tiini tu kila kitu, huwezi ukatii kila kitu, huwezi ukatii dhambi, huwezi ukashirikiana na dhambi. Mtu mwenye hekima ambaye ndio inatuambia mwanamke mwenye hekima ataona uovu, ataogopa na kujitenga. Haleluya. Kuna kifo. Kifo kinaweza kisiwe cha mwili, hata kifo cha kiroho. Wengi wamekufa kifo cha kiroho. Unakuta mtu hawezi kuomba tena, Unakuta mtu kufunga hawezi tena, Kusoma neno hawezi. Yaani hiyo ndio kifo kinaanza taratibu mpaka mwisho unakuja unarudi kwenye udunia. Lakini chanzo kilikuwa ni nini? Ulikosa maarifa kwamba Mungu anaposema tutii, tutii katika nini? Maarifa ya neno la Mungu ndio atakao kusaidia kujua haya. Sasa unakuta wewe upo katika hii ndoa na wewe ndio ulipokea wokovu wa kwanza, lakini unashangaa unavutwa, Unavutwa nyuma kwa kutii vitu ambavyo visivyofaa, na mwisho wa siku mauti yanakukuta. Haleluya. Shetani atafanya juu chini kumtumia huyo ambaye hajaokoka kuingiza uharibifu ndani yake, ndani yako wewe ambaye umeokoka. Usipokuwa muombaji, usipokuwa mtu wa kufunga, kuna mlango adui atapata kukushambulia, na usipoongozwa na Roho Mtakatifu, upo mlango tu utafunguka. Ni kipofu, unakuta anatumiwa kwenye uchawi, maybe kashikashika nyama za watu, kafanya uchawi, kashikashika vitu vichafu. Sasa mikono ni lango, tambua mikono ni lango. Biblia inatuambia kupitia mikono tutawekewa mikono na kupokea uponyaji. Kwa hiyo ukibadilisha hapo inamaanisha kupitia mikono uharibifu unaweza ukapenya. Sasa unakuta unapolala kitanda kimoja, Kuna kushikana shikana kichwa, anataka kushika nywele zako, anaweka mkono, anaweka kichwani, lile ni lango. Sasa mikono hiyo iliyoshika uchafu, iliyoshika maiti inakuja na kushika kichwani, uharibifu unapenya. Kwa unakuta wengi wamepitishiwa uharibifu kwa sampuli hiyo, kupitia mikono. Na wengine unakuta Roho Mtakatifu ataongoza hata wasishikane mikono, Kwa sababu gani? Kuna huduma wamepewa, kuna mahali wanatakiwa wapeleke neno la Mungu. Kwa hiyo ule mkono, Ibilisi naye anatambua njia, atataka kukushika mkono, kushika mkono apitishe uharibifu wake. Na unakuta mchungaji au ni mtumishi wa Mungu anasimama anatoa kitu ambacho unaona kabisa huyu mbona anatoa kitu kinyume na maandiko. Mlango mwingine ambao wengi hawajui ni kupitia ndoa, Jitenge. Kuna watu wanaambiwa wajitenge ili Mungu aweze kuwafundisha kitu fulani. Kuna huduma hizi za kuleta ujumbe, kuleta unabii, na huduma ambazo zinahitaji uwe makini sana, la sivyo kuna kuharibiwa ufahamu. Hali hiyo, kwa hiyo nikaambiwa hiko ni mlango ambao mwingine adui anatumia. Yaani ninaweza nikatolea mfano, ninaweza nikaambiwa kaa mbali na mume wako kwa hiki kipindi, funga, omba, nitafute, ufanye kazi yangu. Yaani kipindi kwa Mungu anataka kukufundisha kitu, hiyo kitu ipo. Waga Roho Mtakatifu anatoaga hayo maagizo, na unamwambia, unamshirikisha kabisa, mimi kipindi Roho Mtakatifu ameniambia nifunge. Sasa unakuta kama unamshirikisha naye hana Roho Mtakatifu, hana Mungu, yaani ataona kabisa wewe ndio mwenye shida. Kitu ambacho nilifundishwa na Roho Mtakatifu kwa msisitizo, wanawake hatutakiwi kuwatawala wanaume. Sasa unakuta sometimes hizi ndoa zinakuwa zina shida kwa sababu mwanamke atataka kukaa katika nafasi ya mwanaume. Unakuta ndoa zingine watu wametengana, lakini chanzo nini ni hicho. Wanawake kama unakuta wataenda kusema kuanzisha huduma, watakaa madhabahuni na humo ndani kwenye hilo si ndio huduma yao, kuna wanaume. Yaani hapo wanaenda kufanya ile kumcontrol, kumtawala mwanaume. Tayari upo kinyume na maandiko, lakini Mungu anaachiliaga haya ili kujulisha, ili kumfichua kwamba huyu ndo alikuwa tatizo. Mpo katika ibada hizi zina wanaume, yamkini mmekusanyika, huyu mwanamke atataka vile vile kufundisha. Hapo mnakuta mnafundisha na yeye anataka kufundisha hapo, na kati anajua kuna mwanaume, kuna wanaume wamekaa hapo, na Biblia inasema simpi nafasi mwanamke ya kumtawala mwanaume, mwanamke akae kimya katika kanisa. Kwa mwisho wa siku hivyo ni viashiria ambavyo Mungu amepata kunikumbusha, na nakuelezea haya ni scenarios ambazo nimezipitia. Hicho ndo nilichokuja kuambiwa na Bwana. Nataka tuzidi kuombea hawa ambao hawajampokea Kristo, hawa ambao hawana Roho Mtakatifu. Sio kwamba tuwadharau, hapana, kwa sababu hata sisi tulitolewa huko. Nilivyosema Roho Mtakatifu ni wa utaratibu. Wanawake tumepewa jukumu la kuwalea watoto. Sasa Mungu hawezi akakutoa alafu watoto wabaki tu hivi hivyo na wanasambaratika, yani wapo hapo tu, hapana. Waga Mungu anaachiaga maagizo mpaka anakuja na kutoa, anahakikisha wale watoto aidha unawalea wewe au hao watoto kuna mazingira ameandaa ya mtu ambaye atawaangalia, atakupa taarifa watoto wanaendeleaje, atakwambia waombee watoto sehemu hii. Wengine ambao yani unakuta watu wa nje wanaweza wakahisi kwamba hiyo ndoa imekufa. Hapana. Mungu atusaidie sana kuelewa hii hekima. Shalom, shalom.